E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea fainali ya kombe la CRDB Federation Cup ilitamatika salama kule visiwani Zanzibar, na Dar es Salaam Young Africa akitetea ubingwa huo kwa mara ya pili mfululizo, ubingwa wa FA ambao unazidi kuwapa furaha mashabiki, wanachama, lakini pia viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini kwa upande wa pili Azam FC ambao wanapitia wakati mgumu, wamelikosa kombe hili mara mbili mfululizo na kupoteza katika fainali ya kombe hili la FA. Lakini pia kubwa zaidi katika mchezo huo ni ishu nzima ya Feitoto ambaye aligoma kuvaa medali, lakini pia kuna picha ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha namna ambavyo amesikitishwa na kile ambacho kilitokea pale visiwani Zanzibar. Kubwa zaidi ni kukosa ubingwa huu ambao alitamani angalau aupate ili kuweza kuweka mambo yake sawa. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, Feitoto amemwandikia waraka Manara, yeye anasema: haya kiko wapi? Makombe yalikuwa sehemu ya maisha yako, mikono yako ilishazoea kubeba mataji kama haya, uliyabeba sana hadi ukafanana nayo. Ulikuwa ukitabasamu hadi tukawa tunaona meno yako yote. Haya kiko wapi? Ukakubali kuingizwa chaka na wachambuzi mazuzu na wakakuaminisha utaendelea kushinda tena na tena makombe, wakakudanganya na ukawaamini. Haya kiko wapi? Imagine jana ulituziba hadi midomo baada ya kufunga penalti yako, ukujipa hata subira matuta yaishe. Unatuletea utoto wananchi, ukasusa hadi kuvaa medali yako, unasusa medali, susa. Haya kiko wapi? Yanga ni kubwa sana Fei, usithubutu next time kushangilia hadi mechi ishe. Yanga ina bondi na makombe ya nchi hii, imeundwa ili ishinde na kushinda na kushinda mataji. Ulivyoweka vidole tu kutunyamazisha, nikajua tunashinda hii mechi. Ulifanya uchulo mkubwa kwa wananchi. Pole dogo, next time uwe na heshima na adabu kwa Dar es Salaam Young Africa. Haya kiko wapi? Lakini pia Haji Sunday Manara ndo maneno ambayo amemzungumzia Feitoto kwa kile ambacho kilitokea pale visiwani Zanzibar. Kubwa zaidi ni Faisali kukosa kombe hilo, lakini alifunga penalty na baada ya kufunga penalty akaonyesha vidole vya kuwafunga midomo mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Haji Sunday Manara anasema kiko wapi? Feitoto anakwama wapi? Aliondoka Dar es Salaam Young Africa na kujiunga na Azam FC na sasa ameshindwa kuchukua makombe. Kiko wapi? Ni maneno ya Haji Sunday Manara. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama hujasubscribe channel yetu basi usisahau subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.